Unajua mi nilikuwa nafikiria ni msee fulani black anatokea.
No, si hata mimi nilikuwa na hiyo idea kwa kichwa, not gonna lie.
Chill, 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 chill. Sikia, sikia, nilijua ni msee fulani black mwenye amenyoa, alafu anakuja na sheng tezo, sheng tezo.
Unaona? I swear on God.
Una get? Sasa mimi niko zile za kwani tumeoshwa nini?
Babangu aliendea maziwa.
Oh.
Yeah, so
Same bro.
hauna mzae?
We una?
Hauna mzae bro, shout out.
Ah, we ujamaa pia.
Uko na mzae?
Mimi niko na mzae.
We amechoma.
Ah, huyu ni mzee wako, huyu ni fala. Hadi
Nyie hamna wazae.
Nada mtu
sitaki hadi hapa.
Enjoy, enjoy.
amechoma wallahi. Ah, ujamaa.
Ah, but anyway.
Wangu aliendea maziwa na akarudi, so I'm lucky. We got milk.
Si aliona uko na podcast. Sasa wewe uja msee, hizi games.
Ujamaa, ba, ujamaa. Ujamaa, ujamaa.
Position, you have to convince heavily. 6, 7.
6 7.
Bro, mzee ni mzee, bro. What the hell? Bro, too old for 6 7, bro.
We, hadi mimi sijaongea bro. Wewe ndio umesema 6 7.
Hell nah, bro. Bro, too old for 6 7, bro.
Na bado.
Hell nah, bro, we ni unk, bro.
6.
6 7. Bro. Ah, hell no. Sasa
Yeah.
mi nili drop out university, msee. Nili drop out nikiwa fresher.
Una date manzi wa Kayole? Shai date manzi wa Kayole?
Nzi, but nishaikuwa talking stage ya manzi ghetto na ikuenda poa.
Kwani what happened?
Alikam kwetu na pedi, bro. I swear on God, bro. Wallahi si chocha. Cheki.
Ati leo mteja patikani, niko form tena, mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena, physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena, nachukua namba juu hawa ni mababi, lazima nichukue Snapchat, fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow, shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
61.
Tavunja hadi slate bana. Anyways, wagwan everybody, hello and welcome to episode 61 of the Worst Friends podcast. And as always, I'm your host, the most, your boy Shot by Pat, and I'm not alone in studio. Niko na nani?
Kuna mimi jo, naangalia ile. Akona mimi Vitalis episode 61.
Hii yako tu.
Tuko on, tuko on, tuko on, tuko on, tuko on, tuko on, tuko on.
Another week, another day, another shoot. Na leo tuko na one of your favorite creators. I know this one is going to be a surprise for many of all. Hamjai muona in person.
On God. Hadi mimi nilidhani atakuja na costume amedunga.
Man.
Uja Undertaker nini wewe, acha mambo wewe.
Kama ka stick figure, si ndio?
Mimi ni Undertaker.
Anyways, bro, introduce yourself to the audience for the first time ever on the Worst Friends podcast.
Naitwa Will, also Will Clipz, Anonymous, unaona? Yeah, so nimechoka kujificha, man. So yeah.
Umejireveal.
Nimejireveal sasa. Yeah.
Wagwan, karibu sana on the set.
Thank you. Thank you kwa kuniita kwa podcast.
Chill, chill, chill. Usitingike.
Thank you. Thank you kuniita hapa.
You're welcome, man.
Niko grateful. Yeah.
So today we have an amazing episode for all of you. Tunataka kujua his creative process, how he came up with the idea, and many more, a lot about him, personal life pia on the other side. But kwanza tuanze na like how our past week has been. Mi nimekuwa na chill week, I've been editing, nimekuwa nikidrop tu ma reels hapa na pale. Yeah, nothing much. Yeah, na shule. Unajua siku hizi tunaenda shule tu once a week, so it's been nothing crazy.
Oh yeah, facts. Facts.
Mimi nimekuwa nikiskate jo. Kuna kitu ingine Sunday tulienda uji huko hivyo Ronald Ngala. Hizo uji power msee na hiyo stuff ina nice.
Inadai.
Lakini kaa uko na maarifi, ukiwa solo hiyo kitu nitakataka.
Bana jo.
Nini ingine? Nimelearn tricks tatu.
We've not seen the videos, mbona upost?
Nonchalant.
Hakuna.
Bro, I'm saying, hell no, bro.
Usipo post hakuna kitu, si hatujajua, hatujatambua.
Bas mtokee park, mtokee park, park iko huko Kangemi. Mtokee Kangemi muone tricks the fuck. Lakini ka kuna kitu nimenotice wallahi. Naonanga hawa wasee au maniga, nimenotice ma butt crack zinaonekana tu kwa machaji.
Bro, ndo tumeanza bana.
Bro, ndio tumeanza tu, bro.
Umenotice kitu kaa hiyo? Najua tumeanza lakini sasa unaona nasema sijui, lakini madonda butt crack ndo hiyo, madere bra.
Hell nah.
Hadi uko tu zile za
But
I guess hii ni wiki yake bado. Just been seeing a lot of
But sasa unaangaliaje butt crack ya donda lakini?
Zi, unaona kuna tu ile kitu ingine iko mbele yako bro.
Jamaa zi like si
Imagine umeshuka tu hivi gari sha, umeona msi wa mkokoteni.
hadi msamkoko bro.
Bro, si mimi ndo nakushow.
Butt crack ya msamkoko ni crazy msee.
Bro, lakini ya madere na madonda nimeona.
Ah.
Nimeona.
Itabidi tumebip tu hizo.
Yes, hiyo simu yako tunafaa kuangalia. Tunafaa kuangalia hiyo simu.
Wiki yangu imekuwa chill though. Hizo time zote zimekuwa chill, naona tu. Sijui sasa natafuta tu ka kitu niende juu saa sitaki kukaa kejani, natafuta ka event nini. Kama mko na event manze, holla at your boy.
Yeah.
Hapo kwa DM ya pod tutoke event.
Uko ready, uko on. Ni mbaya.
Bana.
Yeah, anyway, mi nimekuwa too happy as long as Man U inashinda tu.
How's your week, man?
'Cause bro, tumekuwa like the worst position. Man U, bro, Man U na tumechapwa sana, wase slept on us. Tunashinda tu game siku hizi. So, mi nimekuwa happy and shida ni sina Valentines.
Wow.
Ah, usijali.
Sina Valentines.
Iza.
Sisi tuko nao lakini wewe usijali. Next year might be your year.
Niliona hizo lies za huyo mse fulani mwenye atanyoa Man U kushinda in 5 games.
Ah, si vibako.
Lice zilifurahia bro, hizo makunguni kwa nywele.
Ah, azipotezi their home anytime soon.
Of course, zilikuwa zinaomba tu.
Eh.
Hiyo stuff, hiyo really ilimaliza though.
But mi nimekuwa on, mi but sijakuwa sana in content of late, like nimetake a break but sasa narudi. Like nimecome up na way better ideas like compared to vitu nilikuwa nazo.
Than last year.
Sasa niko na stock ya content, niko na better videos zenye zinakaa, unaona? Yeah. And vitu pia zimekuwa mingi, so by next month vitu zitapungua, ndio maana narudi back ku record content.
Yeah. So for the people who are seeing you first time, who's Will Clipz in real life?
Will Clipz, mi ni mtu tu. Mi ni mtu tu. Like wanione tu, mi ni mtu tu mnaona anapenda chakula and yeah. Basically.
Feeding into the stereotypes.
Bas. Yeah.
So when did the idea first come ya kuanza kufanya hii content ya faceless?
Okay, so nilianzanga content back in 2020. Nilikuwa meme lord hiyo time. Nilikuwa tuna post tu ma memes, memes, memes. Then nikiwa high school, nikafailingi exam. Simu yangu ikachukuliwa. Na after kupass, naambia mzae, si unirudishie simu nini? Anakataa, anakataa. So nikasavingi, nikatengeneza simu, tena ikaribika tena nikiwa form 3. Sasa ikaniput at a very, like, ikakuwa tu roadblock.
Bruh.
So after form 4, sasa ndio nikaingia sasa like fully kwa content creator.
Yeah.
Nikaanza kupost ma hizi memes za caption kwa TikTok, and zingine zilikuwa zina do numbers, but most of them zina flop.
Zinachimba tu.
Like for every, my most viral video ilikuwa inapata like 10,000 views. Like back in the day nilikuwa naona, hizi ni mingi bro. So ingepata 10,000, tena the next video flop vibaya ipate 3 views, 4 views, like
49 ni crazy.
Lakini TikTok ina humble msee.
I swear bro. Achana sasa Instagram, but siku venture in Instagram. Sasa ndio last year day fulani nikaamua, hebu acha tu nijaribu nilikuwa nataka like nijaribu hii kitu ya content, si ati nilikuwa nataka kuwa content creator.
Yeah.
Kama hebu acha nijaribu voice over, nitengeneze hizi ma video za stickman animations blah blah blah. Sasa nikapost, ikapata 1000 views, nikashtuka. I was like, kafanya tena ikapata more views, ikaenda tu zikipanda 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 zikipanda, nikaventure hadi Instagram ni nini tena, some random day tu nikahit a million views and I was like, okay.
This is the shit.
Then over time ikaanza kunilipa pia, nikamonetize content yangu, nikamake dopo out of it, and ikafika two point napata views but silipwi. Yeah, ikakuwa so demotivating though. But sai siko in it for the money. Like nikaanza tu kupost for the vibes and
And for the passion.
but tena the main reason niliacha kupost because I needed money like urgently. But sasa sai niko na another source of income, so ndio maana sijakuwa nikipost. I have a lot, niko na shule, niko na job, niko na everything, so like I have a lot on my plate to the point yenye hiyo time ya kurecord video na prefer ni rest over kurecord, unaona? So but ndarudi, nita come back stronger.
You're on the way. Why did you choose to stay faceless on your content?
Yeah, basi because hiyo ndio niche nilianza nayo. Yeah, plus ilikuwa the only available option, the only best option ya kurecord top content. Simu yangu yote imeingia record like Cheki.
Ilikuwa
Nilikuwa na mkia, bro. Ilikuwa mbaya, bro. Sasa but haikuwa mbaya, kamera yake ilikuwa mbaya, but audio ilikuwa sawa.
Yeah.
So I was like, ah, acha nitumie vitu niko nazo. Nikaanza kurecord audio. Sasa ndio nikaanza kuanimate. But kuanimate si rahisi. Unacheki hiyo 40 second video inaweza take like 1 hour 30 minutes or 2 hours.
Yeah.
Hivyo tu, hiyo 40 seconds tu, like ndio maana nakwambia it's a lot of time and energy.
It's a long process.
Yeah, facts, facts.
So how do you feel showing up on camera for the first time today?
Mi niko shy.
bruh.
Niko shy.
Uko shy juu ya nini? Hapa ni mandume bana. Hufai kuwa shy bana.
But anyway, siko shy. Mi niko happy actually kuja on camera and nimekuwa nikitamani kuwa kwa podcast actually. Ndio nimekuja kwa podcast.
Ushaipata comments la like tuonyeshe sura yako or anything like that?
Oh yeah, facts. Hadi kwa request na tu mse, face reveal, face reveal. But sasa of late nimekuwa nikifanya face reveal juu natumanga mapost zangu, like najipostingi kwa story, natuma kwa account yangu ya content, wase wana like, wana like, wana like.
Yeah. Yeah.
So after kufanya hivyo ndio wase some of them wananijua, but bado kuna wale wako rada, unaona? So yeah.
So it's a big thing. At least
But sahi hii post yenye tutapost leo ndio like ndaonyesha wase uso wangu for the very first time.
for the first time ever on your account. Yeah, content.
Sasa shida ni sana kupatana na mse ananijua via Will Clipz, ako like, "Hey bro, kwa hivi vitu unasemanga ni unakaa mtu serious." Ashanga, "Kwani mimi nakaa mzae nini?"
Nakabuda.
Ati unakaa mtu ametulia tu, una mambo. Na niko like, "Buda, kwani mimi nakaaje msee?
Kwani watu
Kwani rada msee?" Sasa
but that's a thing for real.
Unajua mi nilikuwa nafikiria ni msee fulani black anatokea.
No, si hata mimi nilikuwa na hiyo idea kwa
Chill, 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 chill.
unacheki,
kichwa, not gonna lie.
Sikia, sikia, nilijua ni msee fulani black mwenye amenyoa, alafu anakuja na sheng tezo, sheng tezo.
unaona? I swear on God.
Una get? Sasa mimi niko zile za kwani tumeoshwa nini?
Ah, ah, zi. Mi niko tu hivi. So unaambia wase, mtu akupata naye ati, "Will, you don't look like what you ukai vitu unasemanga ni nini?" So niko like, ni mimi sasa ndio. But itabaki sana nianze kuwa nonchalant sasa. Nikuwe mtu serious.
Lakini
This nigga.
Ndio ni meet expectations zenyu.
maintain tu. Ai, wapi?
Ni hold.
Ukijaribu kumeet expectations za watu utaenda tu
Oh yeah, facts, facts, facts.
umeji run down, ume lose all your energy.
Oh yeah, too.
So what inspired you to do the comic style of art na hiyo stick figure?
Nilikuwa na watch mse anaitwa aje? Chains for Real, unamjua?
Not really.
Anafanyanga something similar but way better. And easy explanatory videos like za science, history. Sa nilikuwa like, hey, what if nitumie in Kenyan banter? And niliona it's such a unique idea because ilikuwa ina gain numbers. And some people actually walijaribu kunicopy, but mwingine literally alikuwa anaiba content. Like time nilikuwa na post daily, mse fulani alikuwa anaiba content yangu na napata likes.
Venye tu iko.
Na ikaniumanga because I was like, naingia comments kwa like, "Hey bro, uko so funny, post more."
Been there, man.
Niko like, "Bro, si ni kazi yangu. Hii ni kazi yangu falame."
Ameiba.
Hiyo pia si tumekapitia.
Ah, ni uchungu though, but sasa utadu.
Hakuna.
Nilireportingi but sijaifuatilia tena hiyo stuff. Tena niko na mwingine tena amefanya, mwingine tena amefanya. So I was like, ah, you know what bro, at the end of the day mi ndio main character. Sasa mi ndio niko na numbers kwa hii game, so yeah.
Yeah. Hata si actually shida yetu ilikuwa ati mwenye alikuwa anatubia content alikuwa anapata more views na content yetu than sisi.
Wala imagine.
Si tumepost Insta tuko na 400 views.
Na hiyo nayo ni uchungu though.
Yeye anapost Insta sijui ako na 15K. And we are like, damn bro.
Na and then
Alafu hadi hajatutag or anything msee.
Ameiba tu word for word everything, video tu ameenda tu akadownload na zile masite fulani
everything.
Hadi caption ni yetu.
ana post.
Sasa hivyo ndio mameme lords wananifanyanga. Okay, sasa mi kitu mi hufanya, kitu imenisaidia pia kugrow ni kupost content na IG stories. IG stories zangu ni mimi ni meme lord pia. Unapata msee ameiba tu meme yako, amepost mahali kwa reels, amepata likes, kwa like, "Hey bro, rada si unitag hadi unitag tu basi bare minimum."
Hata utag the creator.
Manze.
But hiyo kuiba meme naona ni kitu petty though, but okay, mi siwezi mind ukiiba story yangu, but content yangu like kitu it's a lot, because hadi hiyo meme pia mi nimeiba mahali nikakuja nikapostia wase.
It's a lot.
So ni
Kumbe ni mwizi.
Sasa.
but zingine tu pop up kwa feed yangu. Eh bro, feed yangu iko cooked. Wow, Instagram feed yangu.
Unajua kwanza we are among the 12 chosen followers. By the way, what inspired you kufollow 12 people on Insta?
Oh.
Eh?
Ah, kufollow ase sijui sijisikii tu kufollow ase, but kamua, kama like ni wase maybe wase na follow, maybe wase napiga deal na ama like unaona na enjoy pia content yao, ama like wase yenye tunasaidiana one way or the other, like unaona Kusaidiana like in terms of content and social media.
Una enjoy content yeah.
Like us and me follow most of them, tunasaidiana hivyo.
Yeah.
So
So about the video that blew up, hiyo ya kwanza ya Mili, ilikuwa, what was the video about?
Ilikuwa about nakumbuka kweli. I think ilikuwa, hebu acha ni check.
Unaweza check tu.
But ilikuwa some random thing.
Unacheka nini?
Ilikuwa video ya types of mechi.
Hiyo ndio ilikuwa tu bound ku skyrocket.
Hiyo ilikuwa tu lazima skyrocket wallahi.
Types of mechi, tena types of machopi. Say types of machopi ndio iko na 1.1 million, types of mechi iko na 908,000 views.
Damn. Can you remember the first video you ever did and what was it, what it was about?
Types of The first video ilikuwa Kayole has versus Kilimani has sasa. So ilikuwa tu na compare to like nilikuwa nasema tu vile Kayole has wako like wako more real. Basically, si ati nilikuwa like na push down on Kilimani has, but nilikuwa na promote Kayole has in short, unaona?
The body.
Sa nilikuwa nawapatia more good PR ndio wasa date manzi ya Kayole. Ama
Una date manzi wa Kayole? Shai date manzi wa Kayole?
zi, but nishaikuwa talking stage ya manzi ghetto na ikuenda poa.
Kwani what happened?
Alikam kwetu na pedi, bro. I swear on God, bro, wala si chocha. Cheki stuff ili happen.
Ni ile kumdrop ama amekuja tu na yeye kejani?
Hebu tusikie.
Usikie, ile saa ime happen, umanzi ilikuwa last year. Ali last year sa tuko talking stage nini tunaongea. Umanzi the first time amekuja ameact vizuri kwetu hadi nikampikia blah blah blah. I was like, okay, sawa basi. The second time, sa hiyo time nini tulikuwa ishi Kitengela kwa bungalow fulani. Umanzi sasa unajua, okay, mlango yetu ilikuwa zile zenye unaweza chungulia like kwa hiyo mlango, unaona. Sasa nafunga hivi naona sister yako hapa anaongelesha mtu. Kufungua hivi naona jamaa fulani mrefu black. Kwa like, rado nani? Ati au jali ni pedi wangu.
Oh, manzi alikuwa anakaaje?
Ako bie, ako sawa. But over time nikakuja kuona kumbe ni goshodo msee.
Si badi.
Sasa ndio hiyo siku wakakujanga kuona pedi wake nini nini, niliboeka. The third time akafanya the same thing. And the third time alikuja kama amesweat, anachana jaba. Na nikamwambia si,
Kana jaba.
We bau.
niko like nikamchapia si nilikutumia fare, kwani rada mbona unakaa hivi? Ati ah, wewe usijali uko na food. Niko like food.
Na kogat atatema kwanza ama atakula kwanza?
Nikamwambia food iko. Ati oh, sawa sawa. Sasa kaingia hivi kwa kitchen akajiserve mbio mbio. Kiasi kiasi kunock, guess ni nani? Pedi wake.
Pedi.
Ausikii nikajam tu nikawachuja, bro.
Eh, boys alikuwa in love wallahi.
Jo.
Zi, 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 zi.
Ah.
No, was this after you made the video or before you made that video?
Before, it was after I made the video.
Oh.
Lakini sasa hapo ulikuwa juu kali kuja na pedi mara ya kwanza, mara
Zi, nilimwambia akasema hata kuja naye tena. Kumbe pedi,
Hiyo ni uongo. Hizi
Pedi ndiye alikuwa anakugongea nini? Tuanzie.
bana niligonga na pedi.
anapewa mali ya bure.
Bana joy. Ama
Wanagongwa juu ya mali.
Juu ya jaba ya chwani.
anaweza pata kuna venye hawa sasa alipangia TV. Usikii kwa shuku maybe hasa alika mission but ika backfire tu.
Mission Impossible.
Lakini hiyo ni mbaya.
But ilikuwa uboy tu anakaa tu mwizi, sikuwa ubaya. Like based off hadi vile ako tu, nikajua tu
Uka regret tu.
Imagine ametoka Kayole ameenda Kite.
Jo.
Zi, au sasa ni wale maodi wa Kite.
Bro.
Unajua Kite pia kuna ghetto.
Oh.
Au sasa ni maodi wa Kite.
Boys pia alikuwa anaishi Kite, so he knows.
Oh, wala, so unajua hiyo part? Hii part fulani after stage kuna kuanga na barabara fulani. Sijui inaitwa aje, nimesahau.
Kuna hapo karibu na Eastmart.
Opposite Eastmart sasa, huko sasa ni ghetto sasa.
Huko sasa ni ghetto.
Huko manzi alikuwa atoka huko. Nikasema tu never, never.
Never again. After kuwatetea sana hadi kwa vidadi na trend. She let you down.
But alikujanga kani block sana shanga saa mimi nimedu. Sasa but anyways,
Oh, so ni alikublock, si wewe uli.
Oh,
like
Did you cool?
na wewe umekapitia.
zi, sikia, sikia, sikia.
Na huyo dem ndiye alikublock kama hebu relax.
Kulienda aje?
Hebu chill.
Zi, sikia, sikia, sikia.
Mlikasirikiana?
Zi, sasa after hapo sasa kaniambia, bro, wewe ni fala, hadi friends wangu hawezi kuja kwenyu ni nini?
Yeah.
Mimi nikamwambia unaletaje pedi wako na rafiki ya pedi wako kwetu na uniambii? Na like hiyo siku kwanza tulifaa kuwatch movie, nikamwambia like na uniambii like ati oh uko na ego ni, nikamwambia ah we wazi basi. So after hapo hivyo like akajam ati juu sijajam Sasa akaanza kusema, "Oh, si useme kitu." Kalenganga tu. Sasa akaonanga, "Ah, huyu kijana ako na ego." Sasa I think ikambodge the fact that siku react sana, akani block.
Yeye sasa aliona huu chaji, hati hakuona huu kijana.
Juu mi nilimuuliza tu, "Rada, we rada sambo umedu hivo?"
What's happening?
Ati, "What's happening?" Sasa ndio akabondanga juu siku overreact, akadip tu.
So na ushai date Kilimani baddie ama baddies? Ukuwe na different experience ama not yet?
But nishai risk Kilimani badi.
Usha.
Only sasa ni wale highlights wako ni kama FIFA. Kuna countries
Bro.
bro, nakwambia ilikuwa mbaya. Definitely alijipost sijui ako Asia ni nini. Ah bro. Nikajichuja tu game.
Hata ile uambiwi.
Nilijua
Hapo uliband, hapo aliband.
nikajua hapa hivi hadi relegation sitoki. Nikajua tu mimi anaku bro.
Niga.
Nikasema tu sitaki.
Sasa hujafika hadi TZ ama Uganda, bro.
Achana hadi Kisumu wewe sema
Mbali ameenda ni kitu.
but sahi azi but sahi naweza fika hizo levels.
Sahii umejiaminia.
Sahi naweza, sahi naweza.
Sahii unaweza wariz na hiyo account, you see I'm a creator. Ama you've never decided to use your to get a baddie.
Sijai raise na account yangu.
Not yet. You should try, you should try.
Nishaijaribu yenye mara ya mwisho ako like
Ushaipata such DMs yenye msee anakurizz na hiyo account yako ya content?
But sasa shida ni watoto.
Bruh.
They are children.
Tuondokee tu hapo tu mbio mbio.
They are minors.
We move on swift.
At what moment did you realize that this content thing was working?
Time ilikuwa gradual actually. Time kwanza nilianza kulipwa.
Yeah. Tell us about that story.
Yeah, so after kuwa na followers ina grow nini nini, I was like, okay. Tena wase fulani wakaanza kunikuja, "Bro, unajua UGC?
Yeah, user generated content.
UGC content." Yeah. So okay, for the fans, UGC ni like video yenye unafanyia msee anapost kwa brand yake, unaona? Alafu sasa upost kwa platform yako but ni video yako. So nikaanza kufanyia wasee ma UGC, mtu analipa 5K, 7K, nini nini.
Yeah.
Sa nikatokanga hiyo era ya UGC, nikaanza sasa kuingia kwa ma brand deal sasa. Brand deals hazikuwa brand deal ni pesa mingi, but okay, ni pesa mingi but market kupata msee ni ngumu.
Yes.
Sasa nikarudi back to UGC, sasa nafanyia tu watu ma UGC, ma UGC. But ilipata, okay, sasa sema the exact figures, but ilipatanga very very good money.
It's not a must to.
Yeah. Si very good, but
It's something at least for your work.
Ni decent.
Yeah.
it's something good. Like, okay, mtu ametoka high school akipewa atajiona millionaire. Yeah, hivyo ndio kitaweza sema.
So it's good cash.
It was very good cash.
So
Nikitaweza nipeleka coast. Hivyo, hiyo ndio naweza sema.
hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Hiyo ni decent, hiyo ni decent.
Hajaifika coast. Unaenda coast?
Fanya nini?
Si ulikuwa ulidanganya auntie yako tena kwani? Si ulimwambia unaenda coast hii mwaka?
Bana sioni walai. Next year is my year.
Si mwaka imeanza.
Anyway,
Nimemwambia hivyo tangu 2022, bro.
imagine.
Nitaenda coast, naenda coast.
Hadi mwaka last episode amesoea ati anaenda saa nini huko Mombasa.
Ah, we.
Akiwatch hii sauti arogwe. Ni mbaya.
Ah, we ba. Mimi amniambii. Naenda coast kuchomwa na jua.
Si ndio? Alikwambia hadi unaweza skate huko hivyo and shit.
Kwanza kuongelea hii jua saa hii.
Eh, bro.
Wejua hiyo matimeka ilikuwa tu oven.
Yeah.
Hadi mzee akandanga anatoa shati anamwambia tulia. Zi relax.
Ah.
Msee ilikuwa mbaya bro.
Hujapata na siko hiyo mato anauzanga hadi miwa na hii jua msee.
Bana hadi watu wa chinga, mtu anakuletea chinga.
Imagine.
Sasa piga hizo chinga kibare, unaweza niambia nini?
Unaleta miwa mbao kwa na hii jua, bro.
Na hii jua bro.
Uncle, uncle, uncle. Oh, yeah. Sema nini hizo?
Anyways, what software do you use to do the animation?
I use Canva. Nilianza kwanza na Flipper Clip. Flipper Clip ndio ni similar kutengeneza tu stickman content, kona ni ngumu, nikaingia Canva. Nikaanza kutumia Adobe After Effects. Yeah, I know ni a graphic design, but kazi yangu ni also kind of graphic design. But tena nikaona Adobe ni ngumu, nikarudi back to Canva, but nikamerge Canva na AI. Yeah, so hiyo ni sijui kuexplain kumerge Canva na AI, but ni creativity tu yako like, ama unless niuze course.
It's okay.
Si niuze course.
Unawapatia tu ka hint of what you use.
Nauza course, ndauza course. So but anyways, nikamerge Canva na AI.
Yeah.
So yeah, ndio sasa nikaanza ku make, ika make content yangu ikuwe easier. Yeah, and faster, yeah.
And faster. Yeah, so where do you get most of your ideas from? Is it from real life experiences? Ama do you come down unaandika scripts and all that?
It's from real life experiences. Sasa ndio after like nitakumbuka tu kitu imenifanyikia, alafu sasa niandike script about it, alafu sasa ndio ni Make a video about it sasa.
Ah, nice, nice. So have you ever received any hate when it comes to making your content, and how did you handle it?
Oh. Yeah, kuna mse aliniambia ati mamangu na babangu aliendea maziwa.
Bruh. Oh.
Yeah, so
Same, bro.
hauna mzae?
We una?
Hauna
We
ana mzae bro, shout out.
Ah, we jamaa pia ana.
Uko na mzae?
Mi niko na mzae.
We amechoma.
Ah, huyu ni mse huyu ni fala. Hadi sitaki hadi
Nyie hamna wazae.
Mzaada mtu
kaa hapa.
Enjoy, enjoy.
amechoma wallahi. Ah, huyu jamaa.
Ah, but anyway.
Wangu aliendea maziwa na akarudi, so I'm lucky. We got milk.
Si aliona uko na podcast. Sasa wewe uja mse, uja hizi games.
Huyu jamaa ba, huyu jamaa. Huyu jamaa, huyu jamaa.
Ah, but anyways, wasi mtu ana hate, unapata tu umepost meme, mse tu ana hate. Sasa vile aliniambianga hivyo niko like, but zingine ziko so triggering, unataka kureply, but again for like na in ni rage bait tu, hii tu ni rage bait.
Zingine.
Sasa unalenga tu, zinakanga tu hapo. Ukiingia request zangu bro, pia kuna very weird people.
What's the weirdest request ushaipata? Kwani wanaitisha nini?
Some guy, it's a guy. Some guy alinitumianga picha akiwa bikini akasema tuende tukulane.
Do you still have the request? Yeah.
Request ni mingi. There are so many.
Oh.
Hadi naweza kuonyesha, but hadi I was like, what?
Wacha.
But na most of them sasa shida ni nikipostingi kitu kama hiyo, most people wataanza kufollow na hiyo trend. Like watu sasa watakuja request kusema sema vitu kama hizo. Pia kwa community yangu, unajua kwa IG nina community. So mtu tu alianzanga tu na kitu ya kuspam gay emojis. Ikaendanga hivo. Like nikisema tu kitu hapo bro, watu tu wana gay emoji.
Gay.
Hadi zinaweza fika 200 gay emojis na ni kitu serious hadi maybe nimepost ati Raila amegenya sasa na spam gay, unashangaa. Bro, what the fuck msee ai. Bro, yo stuff bro, your stuff low-key na bamba, but again,
People are so performative, man. What the hell?
Ah.
z like engagement.
Ah.
Wewe ulisema uliona crack ya mtu wa mkokoteni.
Lakini sikusema na spam gay emojis.
Sasa sema aliona no z. Sasa aliona crack ya mtu wa mkokoteni.
Si rahisi, si rahisi, si rahisi.
Ah, but it is hiyo stuff ya gay emoji na iko triggering see.
Just tukwambie story about our hate. Tumepost a certain post last week ya Majembe, man. Nakwambia comments zimejaa hapa.
Ilikuwa about
Hey, ilikuwa tunasema tu Majembe ni msee wa Ocha.
Hiyo sasa ndo nilikuwa nasema, nilikuwa tunasema Majembe ajui Sheng anaweza tandika huyo msee, si unajua, si unaget tu msee wa Kisumu. Comments zilikuwa crazy. Hadi kuna ingine niliona huyu msee amesema Majembe ajui Sheng, nyani haoni kundule. Niko tu mi pia sasa unajua niko hapo na comment sana account yangu sasa, si ya pod.
Oh, ah.
Enyewe.
Ah, but
Hata
Ilianza tu huyo msee wa Ocha anakutangulia kuguza mita. Mkono umama maumbwa. Nakwambia Majembe atalima mtu mzee. Sasa alikuwa anatuambia sisi tutalima na Majembe or some shit. Sheng itarusha ngumi kwa ring, tumia akili kumamake.
sikia tu.
Sasa anapata ma replies hapo chini. Kumanyoko yeye, huyu hata ako na msolombo kweli. Like, hata
Lakini unajua
Ai,
imetoka wapi?
hiyo inatuletea engagement mbaya.
inakuanga hivyo.
Si tuko tu wow, hizi like zote.
Jo, heri Majembe, we kitu uko nayo ni sura mbaya, like bruh, just chill.
Tough times for real.
Sasa lazima watu wanasema ati, fungeni hii podcast, fungeni hii podcast. Ndio hiyo ndio kila mtu anasema tu sasa amefuatana, amefuatana.
Oh, fungeni,
But the funny thing is hata ukiangalia content yao majamaa wako tu chini, hata huwezi jicompare na watu kama hao.
Bro, unaona kuna hao
oh,
Wanataka
mahater wengine unaona wana hate, lakini kwa hiyo hate yao huyu msee una screenshot tu page yake vile inakaa, alafu una comment hapo.
Unamwekea
Una
I swear, bro, walai una mtu tu ana hate, unaingia tu kwa account yake uko like bana
why even hating, bro? Anajaribu kuomoka na hiyo post yako. Unajua anadhani akihate atapata engagement through wewe.
apate following at least, msee amfollow juu amemake
kuna
Jo.
point moja noma.
But kuna huyu dem fulani ameshinda akicomment. Sijui anaitwa Aida. Umeangalia?
Ah, mimi sijui Aida.
Umeangalia of late? Amereply kila msee kwa kila comment akiagree na hao the haters.
oh, sasa au ndio sa D1 haters au sasa kuna fulani nimemark, but siwezi sema jina yake nikakumpea shout out, but umse everywhere everywhere alitoka TikTok akakam Instagram, toka Instagram wako YouTube,
Na ni mpoa kwanza. YouTube.
Huyo ni fan, huyo ni fan.
nashangaa bro, what? Ah, hell na hadi unaboeka tu hadi at some point unakubali pia kwa DM zangu.
Lakini
Alafu the funny part, ana hate alafu bado ananiambia nimtumie video za story yangu ati send send, like
hata si wanahitinga alafu anakuambia ati tuite podcast.
Niite siku moja tuko lab. Sasa hiyo ni nini?
Wanafaa kuitwa hapa apigwe.
Kuna wale rada.
Wala muite tu siku moja mumgeuzie tu hapo.
Kuna ule fulani ame DM akisema jicha tupige shughuli sijui nini.
Set.
Alafu bado atakuja kuhate.
Nikasoma tu hiyo stuff nikasema mimi sijaelewa walai. Acha huyu msee ata reply.
Bana, naona Saint Lamar ananipigia on set, sijui rada, anataka tutokee show saa hii. By the way, we have a show on the 14th of March.
Man.
We're going to be live at the mall of the Radar Season 2. Make sure you grab your tickets. See you there.
Facts, facts.
Yes, sir. So, how do you balance humor without offending people?
Saa ingine ni ngumu.
Mi sema tu kitu iko kwa akili. I swear. But kuna vitu zingine triggering siwezi ingilia kama religion, politics, tribes. But hapo kwa tribes mi husema ina playful manner. But si in a way inaweza trigger mtu.
Yeah.
Like
Ndio anaweza kucancel mbaya.
hadi, okay, mi siogopi kwa cancel, but like okay, kuna watu wako so sensitive huku nje. So siwezi ingilia religion, politics, tribe. Hapo kwa politics ni juu sasa tunaogopa like watu watajam, but sitaki kuwekwa kwa Subaru, man.
Unaogopa the other side.
Otherwise,
Anaogopa the other side.
Jo.
otherwise, man, but anyways, vitu kaa hizo ama kuchomea wazazi wa watu, hizo ndio vitu siwezi shika.
Kumbuka tukiwa high school tulikuwa tunaambiana ni tusi lakini usitaje mzazi.
On God.
You can call me anything lakini ukitaja tu mzazi hivi inakuwa vita.
Bro. Hey, hiyo ni kenye iko though.
And also culture. Kwa culture, like siwezi ingilia culture zingine, like day fulani nilichomea nganya. Bro.
Lakini onganya hata mimi nilionanga hapa na ulikuwa umereceive hate. Why?
Bro, nili receive so much hate and ilipata ile time na grow. Hiyo video, hiyo time hiyo video ilikuwa 50K views and it was my most at that time. I was like, hii video ina do numbers. Kwenda comments, oh, backlash, backlash, backlash. Niko na inayo as much as imeenda viral, sitaki kuwa cancel, nikaideletingi tu.
Alafu unajua there are more nganya lovers than nganya haters. So hapo unaangalia tu numbers.
Oh yeah, facts.
Watu wenye wanaweza tetea nganya ni wengi kuliko wenye watakuja kuhate.
Yeah.
Haters wako lakini wale low key.
Oh yeah, true.
Hawananga mambo mingi, wataki kushinda kichachisha.
Sasa nikasema tu vitu zingine mi siwezi guza, acha tu mi niseme tu vitu tu. Hadi sijuangi video zangu ni about nini, mi post tu. Naingianga tu na post tu.
Yeah. So have you ever received a creative block when you unakosa idea kabisa kabisa when it comes to making your content, and how do you overcome it?
Okay, time mi hukosa idea kabisa ni time nime come up to randomly like, mazee leo nafaa kupost sahi sahi sahi. Kani hivyo, hiyo ndakosa idea. But ndajiforce, nda make tu video ingine tu bogus tu. But kama ni randomly like najua nafaa kupost by kesho, idea tu itakuja tu. Si kitu nafikirianga sana.
Yeah.
Yeah.
So which platform can you say that has helped you grow the fastest and the most over time?
Instagram.
Would you recommend Insta?
Instagram. And YouTube as well.
For the upcoming creators watu wanataka kufanya stick figure pia or some comics?
No, not Instagram. But low-key of late nimekuwa nikiona algorithm ya Instagram like ina push videos like easier, like kama TikTok. Because kitambo Instagram, like you had to be so consistent every time, every time at least upate numbers. Siku hizi naona tu it's easier. But for TikTok, if unataka kupata views fast and easier, enda to TikTok. But ukitaka also easy, okay, ukitaka permanent views, enda Instagram. Yeah.
So what's one mistake that you did early on you learned from when it comes to making your content?
Kuchomea nganya.
Hiyo naye basi iliuma.
Sitaichomea nganya. Iliniuma bro, kwanza you know it was my first viral video. Iliniumanga juu na I delete and wasa wapendi hii video, niko like fuck. Kusema
You deleted it. Ah, unge delete.
Nasi alisema huyu msee hakuwa anasikia story.
Sikusikia hiyo part ya kudelete.
I deleted it.
Damn.
Nilideletingi like after like a week or two because ilikuwa inapata so much backlash and I had to delete it, man.
Yeah.
But anyways, nikasema sitaichomea nganya, sitaichomea tribes. Tribes like iko so bad to the point watu wanakuja DMs, wananitusi hadi wananipea death threats.
Death threats.
Yes.
Hadi wasa walikuwa wanasema watakushanda.
Shout out to Saint Lamar. He's in the set.
Si ndio unapata tu jamaa tu fulani uko Busia na form anakuambia, "Hey bro, rada ndakutafuta."
Busia imefanya nini? Busia imefanya nini?
Uboys ni wa Busia.
Busia, walai Busia imefanya nini?
Aziz, sikia, like utapata like msee tu ame mahali tu ako like, usiongele sijui Wakale ama Waluhya hivyo, mimi Nitakukuta ni nini.
Lakini hata
Sasa nikasema tu, ka ni hivyo hiyo tu, hii ndio clout, sitaki kupata clout in the most negative way.
Wacha ikae.
Msabusia anatetea nganya.
By the way, hakuna nganya kweli.
Hakuna nganya, hakuna.
Ni mabungoma like na macountry bus.
Hakuna.
Na kapa anatetea nganya.
Hakuna. Hakuna nganya Busia bana.
Yeah. Anasema mood ndio one.
Bro, Busia ni funny place.
Ehe.
Hakuna KFC, hakuna Chicken Inn. Busia iko tu.
Ah, si mko nazo kwa keja?
Kuna mashamba. Mashamba za kuku.
Si mko nazo, mnataka hizo nini na mko na
Ah, you're
Lakini pizza,
mashamba kwa keja?
guy.
unaona ukitaka kitu ka Pizza Inn hizo ma Chicken Inn nenda Kisumu msee.
Aziko.
Ah.
Yeah.
Na hiyo umelipa 3 so uende hadi Kisumu.
By the way, unajua nilisoma hizo sides, like iko so real hivyo.
Oh, it's crazy.
Msee.
Unafaa like kila kitu iko Kisumu. Ukitaka sijui
Kisumu ndio town town.
ukitaka kuona mall, Kisumu.
Kisumu bro.
Ukitaka sijui kununua nini Kisumu, hosi Kisumu. Hadi unashangaa, kwani rada ya Nyanza, kwani huku
Walai hadi ni Nyanza tu na Western zote zote Kisumu ndo capital city.
Kisumu tu kila ukitaka kuona cinema Kisumu.
Kisumu bro, Kisumu.
Yeah, tough times for the people there.
KFC Kisumu, kila Kisumu.
Kila kitu.
Nasema leaders huko wafanye kitu ya maana, at least
Ukitaka kula ice cream Kisumu.
Nini hiyo?
wapeleke development huko huko ndani ndani.
Bana jo.
Unajua ni campaign season, wapatie idea.
Bana what?
Pelekeni KFC bana na Chicken Inn, muone venye mtapata ma views.
Sasa msee anaweza pigia MP kura juu ya Chicken Inn.
Si ni Busia, kwani kesho.
Si ndio? Si nyinyi kwenye si hata nyinyi ndo mnateta. So nyinyi ndo mnahitaji the most.
Si hatuteti, ni venye tumeona hadi inatushtua sasa, hadi
Ni observation.
Oh, by the way, huko place ka Chicken Inn ikifunguliwa, itakuwa place, itajaa crazy, itakuwa crazy man.
tumezoea sasa. On God, juu huko pia unajua wase wako na bidii mingi. Wase hawana time ya kukula hiyo ovyo ovyo.
Oh yeah, true. Na mtu akiimagine anunua kuku 6 inaweza muuma.
Ay bana, na anaweza nunua chips kwa barabara mbao 30.
Nyinyi ndo mnakataa progress anyways. I can see.
Hadi sio 6 ni kuku nzima. Mtu si.
Asa sikia mnatetea kuku ya
Unajua
Six sauce ni kuku inataga hadi hizo end.
6. Sikia, sikia.
Ubo
Mtakulaje KFC kama hiyo ndo mentality?
Sikia, wase wa huko, mi nakwambia based on watu wa huko. Mi siwezi mind, but watu wa huko, mtu ata prefer anunue kuku full than kununua 3 pizza na 6. Like
na haina kichwa.
They don't see the fun in that.
Hiyo three piece haina kichwa.
Mnaangalia target audience yenyewe.
Mi nakwambia, like, mtu akimagine anataka kula chipo kidogo hivyo na drumstick mbili, aspend inaweza muuma bro.
Yenyewe. Yeah.
Na
Hakuna shingo aje. Aje sasa. Nani ah.
Anyways, watu wa Busia, shout out to you guys. Do you see this becoming a full-time career ama unaichukulia tu bado as a hobby as time goes on?
It's a hobby. Inanibamba tu like okay, mi post tu ndio like nitoe intrusive thoughts zangu.
Yeah.
Literally hizi ni intrusive thoughts.
It's a creative outlet for you.
And of late sijakuwa na hizo intrusive thoughts, imekuwa na a lot going on. Sasa like but zimeanza kuja tena na ni vitu zingine crazy. Crazy. Sasa like si ati kitu napanganga kufanya, but ni intrusive thoughts tu naziput on video na postia watu wa watch.
Tuna expect ile ya thong yenye ulikuwa unasema for just before the cameras were on. We had a
Oh,
Oh.
debate.
aya. So cheki. Si walikuwa wanasema ati thong inakaa poa kwa haga bigi.
Ah, mimi nisema kwa haga.
Kwa haga ndogo. Mimi nasema hizi kaa poa kwa haga ndogo.
Nisema kwa haga normal, you understand?
Kwa haga normal. Kwani kuna haga abnormal?
Because those big Vera nini? Uliona Vera?
Oh, hiyo ni massive. Hiyo ni massive. Yes. Opinion yako ilikuwa gani?
Mi nilikuwa na support mtu anashinda.
Azi
Mi
Wewe sema ataka tu haga.
walisema thong loose.
nilianza kusema haga loose, thong loose
Oh, wewe sema thong loose.
Haga loose.
inakaaje? Mi niliwauliza thong loose sasa inakaaje?
Man.
Anyways, tuta create poll hapo chini, you tell us what you think.
But mi tunaona like
Huyu mzee anasema nini? Poli ya thong.
Si ndio? Because it's a general debate. Mi na believe any haga ikiwekwa thong itakaa tu vizuri.
Zi
Yeye ana believe kubwa.
but kwa haga zimebondeka na ni bigi.
Mi sijasema zimebondeka, nimesema tu normal.
nini? Ebu nini imebondeka?
Kwani kuna haga zimebondeka?
Anasema ati haga imebondeka.
Acha nisitaji acha nisiongee lakini
But ni ukweli kuna haga zimebondeka.
lakini sa venye tu ulisema hatuwezi ingililia tribe.
Oh.
Ah, anyways, continuing. Let's go next. The next part of the intrusive thoughts. Karibu ako ya ball, man.
Bana.
We. But unaweza sema tu, au siku unaweza sema miss.
Kobe. Ah, hapana hatuwezi.
Sema. Cause Mi na tunajua kitu nataka kusema.
Hadi wewe unajua kienda kusema eh.
Mi najua kitu.
Unlike you.
Mi najua tribe mnataka kusema hii fulani yenye nakwanga na mlima, but let's continue.
Gani? Ah.
Anyways, what message do you hope for your followers and the viewers of your videos to take from your content apart from laughter?
Damn. Hey, mi hadi sijaifikiria kitu kaa hiyo.
So.
Mi nataka tu kwa that one random guy mwenye ukiscroll unaona alafu unaishia.
Unasahau.
Mi si ati nataka ku make a mass movement,
Kuinspire.
Kumake impact.
ati kuinspire. Kwani mi ni
Unataka
You don't change the world.
bika hizo content ni bo, unapata tu msee ako hapo ati buy a desk. Unajua huyo jamaa?
Not really.
Jamaa fulani anaambianga tu ati, oh, unafaa kufanya hizi skills ndio upate pesa.
Huu mweusi anakuanga anatembeanga hizi ma podcast.
I think na ni mtu wa tech pia, anaongeanga English.
Anaongeanga English. Namjua anaitwa.
Huyo msee hadi niliekanga tu not interested, napitanga.
Ka kuna mse ni boni huu mse fulani wa Infinix huko ameshuka braid moja. Bro. Mshaona mshaikutana na Pozo mse wa Infinix kama ni Gram ama ni TikTok?
Alafu ziko sponsored.
Bro. Bro. Ah, hakuna mse uni guy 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 guy. Yaani unaona tu bwa.
Lakini shikilia hiyo. Ai, hiyo nayo tuko wengi. Guy, what the fuck?
Mse.
Hey, man.
Huyu mse anafaa tu ashikwe hata kama anafungwa one year. Manze tupumzike jo. Juu ukiingia hivi TikTok ako sponsored, ukienda Gram sponsored, ukienda hadi Twitter Infinix ako hapo ameshika simu amepiga smile big. Uko tu ai.
Anaitangwa aje huyu?
Kwani unanifuata nini?
Najua vile anaitangwa.
Alafu funny thing nilimuona archives ako na iPhone msee, macho tatu.
Na tudanganya tununue Infinix.
Sasa niko zile za ai ama tu niende tuka nimekata hiyo braid yake moja nika nimetoka mbio.
Hiyo
Mi nilimhate tangu zile advert zake za Citizen.
atadu ukata
Alikuwa na advert fulani sijui ya Viusasa. Wa. Anytime hiyo ad ilicheza nilikuwa na stick next, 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 next.
Bro. Lakini huyo msee anabamba nani kusema tu kweli?
Hakuna mtu anabamba.
Juu mimi naye wallahi.
Hata hizo brands zinampatia kazi bana.
But auski
Check on the people you are giving jobs.
Ah, lakini
I swear, like hizi brands zendanga ule mse ako kwa face sana. Akiona, oh, jamaa ana advertise vitu sana, zitamwendea of course.
huyo naye ameoverdo wallahi.
Hadi aboa aje bado
Ah,
Lakini anabo sana.
utamwona.
huyo
Hadi akiboa aje utamwona.
Come to think of it.
get your new Infinix, sijui earpods bro.
Akona hadi Safaricom msee.
Alafu hapo upate video ingine amedance hapo hadi uko tu overstimulated sasa umemwona hadi uko tu fuck man.
Umemwona amekalia bench ya green ya Safaricom TikTok.
Si block to Infinix sawa?
Uwezi msee ni sponsored.
Sponsored inakufuatanga hata ukiwa block, sijui ni aje.
Ukisema not interested ako kwa ad ya Nokia. Hadi uko tu bra this nigga.
We.
Ako kwa Surf buy data uko tu ai bro.
Ni mbaya.
Lakini tough times. Like, at least ana get paid man.
Facts, facts.
He's getting the bag.
Obvious.
Hata hivyo watu walikuwa wanasema kwa hiyo comment ya majembe ati anashika mita. Ni sawa tu, acha ashike mita.
Acha tu kila mtu ako na time yake.
Hakuna mtu amekataa ashike mita. Si ndio? Hakuna mtu anakimbizana na mita. Anyways, are you planning to evolve your content apart from stick figures?
Yeah. Yeah.
So what are you looking up to?
Okay, ni dream yangu, like nikikuwa na very good camera. Mi naweza anza vlogs actually. Like a day in my life. Like nilikuwa nafikiria since niko na YouTube platform and kumake YouTube videos ni ngumu. Like nianze tu kurecord tu like okay, nikuwe na GoPro camera, nikuwe tu najirecord tu like live streaming, unaona? Yeah, but haija cross akili yangu sana sana sana, but ni kitu naweza consider. Like if it's a transition, naweza anza live streaming on not Instagram or TikTok but YouTube. Nianze on YouTube, yeah.
YouTube mostly. Kuna simu mzuri, you can do it. Ukitaka vlogs ongea na huyu jamaa.
Ra.
Ama cause actually kitu ya kuvlog, like hizi vlog zangu maybe like nitaanza niki okay, nitakuwa tu on desk all the time, nasema tu vitu zangu, like sijui niseme mi sitaki kuwa streamer, but siwezi mind nikiwa streamer.
Anafanyanga vlogs and all that.
Usikii naona msee kama mimi nikianza vlog serious nitakuwa cancelled.
Hawezi kuwa cancel. Like, kuwa tuna hopes.
Do you know this guy? Unajua si ndo tunamjua?
Oh, huyu anafaa kushikwa. Okay.
Bruh.
He should have been cancelled way, way back.
Yaani hii pod ilikuwa ikuwe cancelled unasema.
Tukiwa audio episode, hata tujaanza video, audio. Msee anasema cancel this shit.
Man. Hey.
So what advice would you give to young creators who are coming up wanataka kufanya such content enye unafanyanga?
Ukwe tu creative, ubambe na ukwe unique. Kwa creative, ubambe and you hope for the best. Juu unaweza fanya hizo zote alafu vitu ziende sijui aje. You just fanya tu kitu yako and hope for the best and unakuwa consistent.
Wekelea kazi. So which course are you doing in uni? Is it related to the content that you do ama ni totally different?
No, something very different. Hebu guess.
Unataka kufanya architecture hivi.
Guess.
Ah, mi sijui watu wanaendanga tu uni vibes. Watu wako
Aya.
Wewe ulipitia mlango ya nyuma.
uni vibes.
Oh. Mi nafanya data science.
Hiyo ni nini?
Wewe ina sound too serious msee.
Bro, hiyo hata ni nini?
No wonder nahitaji ku creative outlet.
Hiyo ni nini hata?
Hebu explain data science for dum dum.
Okay, data science ni course ya data, like unachukua data from past, okay, past records, unazitumia ku come up with a solution, yeah, ama conclusion for decision making actually, yeah. Unachukua past records alafu unatumia for decision making.
Ina give archaeologist.
Wanaangalia vitu za kitambo, za kuangalia for future.
Ana hivyo ndio iko tu.
Yeah.
Hadi mimi sijui kuexplain hiyo nini, but mi najua ni nini, but sijui
Hiyo course
Bora
kuexplain.
inakaa kuwa expensive na anashinda kuexplain.
kugraduate.
Like acha, okay.
Mzazi asione hii.
Sasa niambie story yangu sasa.
Yeah.
Mi nili drop out university, msee. Nili drop out nikiwa fresher. Niliitwangwa Cooperative University. Niliitwa public relations. Na hiyo course kwangu, kwanza the fact that nilistruggle na English na Kiswahili nikiwa high school. Tena naingia hivi first sem ati kuna set book ya Kiswahili inaitwa Chozi Langu. Oh hell nah bro, mi niko na tu stuff.
Chozi lako tena.
Si la heri.
Bana ati sasa hii ni ya university sasa.
Ni ya huyu chaji bado ndiye ameandika nini?
Assumpta.
Sijui nashuku niyo charge.
Na na machozi bana. He needs to choose something else.
Bana kwanza nimeingia hivi naona wase wako wengi kiasi kiasi ati oh, you freshmen, you have to buy this book Chozi Langu. Itakuwa inatestiwa kwa examination. Like fuck. Alafu the worst part ni okay, I think the best part are the worst part. The best part is kama umeisoma, unaweza ingia nayo kwa exam room. Kama umeisoma like unajua mahali ya kupata hizo vitu. Kama hujaisoma uko na swali hapo na unaambiwa ni zile za muktadha dondoo hizo maufala tu. Unaambiwa ati hizi muktadha dondoo uko kitabu lakini hujui hadi uanze wapi, unaona? Sasa
Ni wewe tu na chozi lako hapo.
Page 1 to 300.
bana bro, hadi mi nasikia hadi ili like hiyo first sem, like nilikuwa so done na hiyo course, like to the point yenye nilibanga tu exam zote, like hadi siku regret kitu, nilibanga tu everything.
Masaa inasonga.
Like literally una exam ni 2 hours, umekaa tu. Hadi nilitwanga simu kaanza kucheza game ile bro, like ilikuwanga safi hiyo design, hiyo safi ile juu najua ah, boys akanangu ni chopi na namuona anaandika, niko like ah, nikamwambia bro dada, si sinda kununulia lunch pale nje uni akanini.
Damn. Anachonga. Mcheze kiwewe.
Sasa after hapo hivyo sasa si ya, akanifanyia kazi nika copy paste tu ni nini and sikuwa ipata soup
Alafu kaenda up ku drop out.
Lakini hawa
na nikaenda mi hiyo course haikunibambanga, but kudrop out hufai kufanya kitu randomly cause ni decision ingine inaweza kuimpact.
In life.
Naweza sema tu ni risk cause mi hadi ndio ni drop out nilifikiria hii kitu, niliingia September nikakaa huko hadi nilifikiria hii kitu for like 4 months, but sasa ndio ni settle my mind completely ilikuwa up to niliingia uni 2024 ikiisha. Sasa time nika accept decision yangu kabisa ilikuwa huko ma May last year. Sasa ndio kwanza first off unafikiria nda drop out nifanye nini, unaona, which ni crazy.
Yeah.
Aya, mi nilikuwa nishajua kitu nataka kufanya in mind. Sasa like shida ni nitafika hapo aje. Aya, second of all ni kuconvince wazazi, of which hiyo ndio the hardest part, like so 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 hard.
Exactly.
Sasa ndio my mama akakujanga akaelewa kitu nataka, but before hiyo alikuwa ananiuliza daily, "Will, uko sure unataka ku drop out?" Because si ati nilikuwa na drop out nikae home ama nikuwe content creator.
Yeah.
Nilikuwa nataka like kufanya something else.
Uko na passion.
Yes, exactly. Sasa ndio after year sasa ndio hiyo mambo tu ikakuwa mingi, ilikuwa ups hapo. Hiyo ndio the main thing, hiyo ndio ili delay the process.
Yes.
Sasa ndio time mzee alikuja kufully accept my drop out time, sikukanyaga shule semester mbili mzima.
Na alikuwa nalipa fee bado ama? Oh.
The funny part, msa akulipanga fees ananiambia niende shule. Sasa hadi unashangaa sasa huyo.
Sasa uende kufanya nini? Kufukuzwa, uende ufukuzwe.
Exactly. Hadi unashangaa sasa like Bro, hujai niomba vitu za fees, na nilikuwa na make sure sahau hiyo story ya shule juu angeniomba angelipa. Na pia sikuwa nataka pia alipe. So okay, si ati sikuwa nataka alipe, but like sikuletanga tu hiyo story because akili yangu haiko hapo. Sasa like after hapo hivyo sasa ndio mzae, like sikuendanga shule sem nzima. Mzae tu randomly tu akapop up, "And Will, una performing aje university?" Like,
Bruh.
Which uni?
fuck. Niko like, sasa hapa niko like, ah, mi na performing tu sawa. Ako like, "Oh, si unaweza nitumia portal yako nione?"
Bruh.
Niko like, shit. Kawambia, "Okay, ndakutumia by leo usiku." Akanihanda hiyo kitu wiki 3. Kawambia, "Cheki, mi niliacha kwenda chuo. I stop, mi siendangi hiyo shule." Sasa akasema, "Enda hiyo shule, enda hiyo shule, enda hiyo shule." Niko like, sasa mbona niende hiyo shule kufanya kitu sitaki? Na kwanza wewe ndio uta waste pesa hadi si mimi. Plus mi kitu na value ni time yangu sana hadi kushinda hiyo pesa.
Man.
I swear, 'cause ni true.
Uko na self worth, unajua self worth.
Akabonda, huyu nimekuwa kichwa ngumu, bado nashanga sasa huyu nigga sana sema nini?
Anasema ni
Ah, hiyo ikaishanga tu hivyo, but msal side na mimi ni masangu. Na masangu tu alikuwa tu na doubts tu, like I get tu as a normal parent.
Yeah.
Sasa shida wazazi ni wanataka kujua, wataka waseme uko nje mtoto wangu ako university. And
Na kosi inatajika at least.
Au nataka tu graduation, sasa after graduation sasa mamangu at least ndio tuko in the same position, nilihave kumconvince heavily. 6, 7.
6 7.
So, bro, mzee ni mzee, bro, what the hell? Bro, too old for 6 7, bro.
We, hadi mi sijaongea, bro. We ndo umesema 6 7.
Hell nah, bro. Bro, too old for 6 7, bro.
Na bado.
Hell nah, bro, we ni unk, bro.
Six.
6 7. Bro. Ah, hell no. Sasa ndio nika convince masangu, akanilipianga. Kwanza sikutaka kuingia tu data science hivyo juu nilijua kitu itani juu kwanza nilikuwa naogopa hiyo course. Nikaingianga kwanza KCA, nikafanya cert iko related na hiyo course.
Umekuwa KCA which, last year now. This is 2025. Pia sisi tuko KCA.
Oh, mi sa niliingia kufanya cert though.
Fun fact.
Cert ya data analytics with Python, like iko related, hiyo ndio like bare minimum. Sasa ndio nikaingianga saa Moringa sasa data science. Sasa ndio mi nasukuma tu sasa.
Plus Moringa School.
Moringa ni shule.
Alafu
Walai, mnajua Moringa powder?
Najua.
Azina.
yeu daktari fulani.
Oh.
Alafu public relations is one of those courses zenye unahitaji like connection, because ndo ukuwe diplomat ama upate jobs in those offices, lazima ukuwe na that crazy connection ya unajua ukimaliza hapa utaingia pale, utatumwa sijui wapi.
Very heavy. I swear unahitaji, I swear public relations either tu utoboe ama usitoboe, hakuna any within.
Exactly.
Cause
Hata huwezi anzisha biashara yako ya public relations bana.
sasa unaanza nini?
Unaanzia wapi? Unaanzia wapi?
Cause hadi auski unacheki vile nyinyi sa podcast hivi, nyi mko na higher chances kuwa employed kama PR person compared to mse amesomea hiyo kitu hadi ako na degree.
Exactly.
Like mi semi like kuna wase wako passionate, niliona wase wanajitumia hiyo course. But if utaki, okay, kunaweza kuwa na two outcomes, either utoboe ama usitoboe. So
Yeah, plus hata si tunafanyanga PR, tumefanya PR as one of our units, so it's basically inside everything that we do ya media.
Cause actually nishaikuwa employed kama PR nini hii period nilikuwa na earn kwa Will Clipz. Msa alini employ mambo ya UGC, aliniambia nitengeneze a good video about his company nini, like kwa kitu inaitwa crisis communication. Sasa like waliblunder mahali, so alikuwa anataka niwatengeneze video ya ku make the company kae poa, na hiyo ni PR actually.
Yeah. Yeah.
Sasa nilidrop out first sem. Sasa mbona ni PR tu iko tu yangu, but kama unafanya PR uendelea kusukuma msee.
Yeah.
Man, itajipa, itajipa.
Yeah. Tajipa.
Tunakuombea kazi.
Inshallah, inshallah.
Yes, sir. So anything that one thing that your fans may be surprised to know about you?
Damn. Mimi ni jack of all trades. Na
Master of none. Unajua that's how the nini ends.
mi naweza fanya anything. Kitu. Okay.
Hadi PR.
Hadi PR.
Huyu jamani mchokozi, si ndio?
Oh, msee, haya.
Yeah.
Mi ni, sijui niseme aje, mi ni jack of all trades. Niko na kitu unique kweli? Damn, sina. Mi ni mfani. Mi nakuanga mfani. Tangu kitambo.
We get that. We get that.
Na mi hupenda kutroll watu, so ndio maana napenda.
Kutengeneza the clips.
Yes. Sasa ukija mshida yako.
Aki, trolling inabamba.
I swear facts.
Trolling inabamba mse.
Facts, bro. Kutroll wase alafu mtu kwanza, alafu target audience ajam.
I don't agree.
Ah, Na make it happy.
So ni rage baiting tu.
Rage baiting, eh.
Yeah. Anyways, anything that you'd like to add on before we get to the next segment? Anything about you, anything about your content?
Content yangu naanza kupost soon next after Valentine's. Tulia, tulia kwanza after Valentine's.
Tuanze na post ya Valentine.
Hey man.
Types of people.
Types of mechi.
Part 2.
Types of mechi part 2.
Anyways, we are going now to the song recommendations and movie recommendations of the week. So mnaweza toa playlist zenyu kuplug hao watu.
Okay, ngoja, mnaweza nichajia simu? Oh, sawa.
Kama sema ngoma zako ndo tucharge.
Ngoja. Sawa. Of late, kusema ukweli, like rap imeanza kunibo. Rap of late, mi rap tena nibo. But nimeanza kusikia reggae.
Salam
Wagwan.
I swear, like rap iko so repetitive siku hizi, like ni kitu siku hizi hadi nisikianga rap nikienda shule naumwa na kichwa, bro.
alaikum. Huo ni mimi nishaisikia English mingi hadi nilikuwa nasikia English na jam.
Too much to think about.
Ah, ama nisikie hizi ama nisikie old school. Old school pia ziko sawa, but siku hizi na prefer slow melodic music over makelele.
Over rap. The songs themselves.
Eh. The songs, haya.
Ah, mi nilikuwa nasikia wimbo ngapi? Wimbo nane. Mirrors, Justin Timberlake, Love You as J. Cole. How Long, How Low ni ya Chance Pena. Walai, ni ya Chance Pena na Hyde. Kuna Love in the Morning ya Thutmose na Rema, Future Codeine Crazy, Remind Me to Forget ya Kigo na Miguel, For You ya YB na White Ferrari Frank Ocean. Hizo pekee ndo ziko kwa like songs.
Oh, walai.
Huyu jamaa hu delete like songs zake like every other month ama every other week.
Yeah.
Eh.
Oh, walai.
Hiyo ndo maisha yake.
Eh. Mimi of late sasa nimekuwa nikisikia, I know ni ironic nimesema rap ina bore, but nimekuwa nikisikia King Von. King Von tu sana sana. Kendrick, aya. Adele pia na bamba. Na nini zile R&B za kitambo.
Kina Nio.
Akina Toni Braxton, akina nini these guys, Boys in Blue, say and pia The Weeknd pia na bamba.
Ameishi kubamba.
Sasa shida playlist yangu iko so bipolar.
Usijali, sema tu, usiogope.
Naweza na King Von, The Weeknd, alafu Toxic Lyrical. Shanga bro, una me
Ngoma kaa ni noma ni noma.
Stonakos.
Hii ni zote kwanza ni mplug na reggae naweza sikiza leo. Anza na I Love You Too Much by Wayne Wade, Don't You Know by Isasha, Never Diss the Man by Sanchez, I Need Someone by Eric Donaldson, Real Badman Vybz Kartel. Alafu sasa this week nimekuwa nikisikiza kadhaa by Nonini Mgenge, Party Don't Stop by Kamula, White Keys by Dominic Fike, Champe by Cosine Black, Notice Lil Mosey. Alafu kuna nimepata hii genre fulani ya UK inaitwa Shava Music. Sijui kama mnaijua. Inatumika kwa hizi ma edits fulani za UK.
Oh yeah, nazijua.
Unajua Shava, ndio sikiza ngoma inaitwa Heartbroken by Billy Holmes Music.
But hizo wimbo za TikTok hazinibambangi though. Hizo za TikTok edits.
Not like TikTok, ni like walikuwa na wana diss UK nayo. So wanatumia hizo ngoma zao.
Oh.
Yeah.
Oh, okay.
Alafu Dirty Diana by Michael Jackson na Checkers.
By the way, pia MJ, pia mimi sikia MJ.
Na Checkers ya 44 Dugg, Saber and Bad Guys.
Damn.
Movie recommendations, nimewatch a lot of series this past week. Nimewatch limited series inaitwa Wayward, ni thriller. Nimewatch what else, what else, what else? Nimewatch nyingine inaitwa Chaos. It's a fantasy, it's about Zeus na hizo Greek gods. Hiyo pia na pia Shameless, naendeleza Shameless.
Oh.
Yeah.
Oh, of late nimeanza kuwatch anime na ni bamba. Nimewatch Jujutsu Kaisen. But sasa sijui, okay, kwa Netflix iko na season moja na movie. Sasa nataka kujua the other places za kuipata sasa.
Tisha huyu.
Wala we ni msa anime?
I got you.
Si unaona tu vile anakaa tu like anime.
Akai mtu anime, but nimeshtuka ni wa anime.
Ai. Bruh.
Siko bad, siko bad, siko expect to watch anime. But sasa nimewatch anime na Breaking Bad, Breaking Bad.
Breaking Bad pia ni noma.
Yeah, Breaking Bad.
Breaking Skylar na Nibo.
I swear, bro.
Skylar na Bo.
Bro, Skylar ni bitch, bro.
Ah, Skylar ende ya sa.
Bro, Skylar ni bitch. Ako slow.
Ako slow mentally, I swear.
Au de mama ni fala.
Wallahi.
Ah.
Ah, hadi Walt angemuua instead, si ndio?
Yeah.
Man,
Bro, what do you umewatch Breaking Bad?
Niko season 1 ndo nimeanza. Ndo maana sijaitaja.
Sasa acha nikuspoilie.
Hapana, please don't.
Please, bro.
Aya, sema tu hiyo part.
Aya.
awesema please
Saa
Sema tu.
nini?
cheki. Kuna part fulani, kuna part okay, huu Walt sasa si anauza drug sasa.
Yeah.
So anafanya all this for his family.
Man,
But sasa manzi yake ako slow, ako like, "Ah bro, you know what, Walt, hii ni pesa chafu, this dirty money, siitaki." Walt anamwambia, "Hii ni pesa, as much as it's dirty, we fanya tu kazi ya kuisafisha alafu tutoke basi tuende."
Tutoke block.
man.
Huu manzi tu
Alimseti, usiniambie alimseti.
akumseti, but analeta tu matu vile aliyosema visanga.
Oh.
Ako tuna drama, bro.
Vile
Ni brother in law wake, brother yake ndio the cop, si ndio?
Eh.
brother yake ndio the cop.
Eh.
Sasa umanzi tu ako tu na mamambo tu, but time alinibo, time aliringia Walter ati alala na boss wake.
Bruh. Na venye Walter anakwanga tu chill guy,
Eh, lakini alikuwa ka
I swear.
man.
oh, madhe alikuwa kamalaya mzee.
Alikuwa slow, mi kwangu alikuwa so slow, man.
Lakini unaniambia Walter alipona juu ya kutengeneza meth, bro. Alipona cancer juu ya kutengeneza meth.
But auski nakwanga
Si ni maybe kuwa exposed kwa hizo ma fumes nini.
zi, I don't think ni hivyo. Like ushaisikia hizi kesi za msee like aliambiwa kona some certain lifespan kulive, alafu all of a sudden like mtu akiamua kuwa active, akuwa so positive about themselves, ana extend their life.
Huyo sasa ni Stink Mina wa Boondocks.
I swear, like, but niliona hiyo kitu actually, but hiyo kitu ina apply to real life.
Sijafika hiyo point.
Like ukiamua kuwa positive unaweza extend your lifespan.
Bora si HIV. Bora si HIV uko on.
Anyways, tumalize tu episode before he starts ranting.
Ni mbaya.
Aya.
Tuambie, umemaliza movie recommendations ama?
Aya, movie bado nasukuma Naruto msee, niko episode 600 and something. Alafu nimalize Naruto niingie Boruto. Lakini Boruto niko 50-50 juu wase wako overpowered. Msee amepewa power mingi na ati ako low in the ranks. Sasa unaona kuna venye i make sense.
Oh yeah.
Inakaa tu takataka. Eh, alafu nini kuna Teasing Takagi-san ni moja. Ni kiseries ya Japan iko na episodes 8. Ni 12, episode 12 mnaona eh. Ni hiyo tu pekee, hakuna kitu ingine.
Haya, tupe your last words tukimalizia.
Ni mfanye kitu nataka kufanya and keep your hopes high.
Na ile catchphrase yako ulikuwa unasema ni?
Mangulusumu.
Shout out Mangulusu.
Mangulusumu, nyote mangulusumu.
Wagwan.
Aha.
Thank you for watching the Worst Friends podcast up to now. Like, share, subscribe, join the membership for our BTS vlogs. Cop our merchandise ziko kila mahali, we DM tu tutakupanga.
Membership ni a dollar, man.
A dollar a month peke yake, na tunakubamba hapo na edits noma noma.
A dollar.
Anyways, shout out to you if you're watching up to now. See you all next week.